Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi, na kumbuka unaweza kufuatilia habari hizi kupitia jukwaa letu la mitandao ya kijamii. Facebook ni Tandao TV Kenya, kwenye YouTube ni Tandao TV Kenya, na tafadhali usikose kusubscribe, na pia unaweza kutupata kwenye Tandao Extra app. Kupata app hii kwenye simu yako ni rahisi sana, nenda tu kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download mtazamaji, na utakuwa unapata vipindi vyako vyote unavyovienzi vya runinga ya Tandao. Unaweza pia kutupata kote duniani kupitia tovuti yetu ambayo ni www.tandaomedia.co.ke. Karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure. Muungano wa Kuppet kwenye kaunti ya Bungoma umeendelea na mgomo wake siku ya leo licha ya amri ya mahakama ya kuharamisha tu mgomo huo, huku viongozi wa muungano huo wakifunga shule nyingine ya sekondari. Mwandishi wetu Fobiana Tome na taarifa hiyo.
Leta hiyo kufunguo. Leta kofuli, leta kofuli. Kofuli. County. We are against the court order.
Licha ya amri ya mahakama kuu kuhusu mgomo wa walimu wa Kuppet nchini, mgomo huo unaendelea katika kaunti ya Bungoma hadi pale kesi iliyowasilishwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC itakaposikilizwa na kuamuliwa. Muungano huo wa Kuppet tawi la Bungoma ukiongozwa na katibu wao Augustine Luketelo umefunga shule ya sekondari ya Mtume Dadayo Sindengelwa katika eneo bunge la Kanduyi wakisema watatishwa na agizo la mahakama.
Today we want to say to the government, we are disobeying the court order because of two reasons. One, the government itself has never respected the court orders. By employing the interns, they did it against the court order. By allowing the housing levy to continue, they have disobeyed the court orders. By refusing to pay us based on the CBA, they disobeyed the court orders. Therefore, teachers in this country, this is what I'm saying. For you to be listened, colleagues, for you to be given what it deserves to you and what is required, we must disobey the court order.
Katibu huyo anadai kuwa serikali haijatii amri yoyote ya mahakama ikiwa ni pamoja na uajiri wa walimu wa shule za sekondari na kuwa mahakama haiwezi kutarajia Kuppet kutii amri ya mahakama iliyotolewa na Jaji James Rika, akisema hawatakubali kutishwa hadi pale matakwa yao yatakaposikilizwa na kutekelezwa kulingana na mkataba wao wa maelewano ya pamoja CBA.
Walipe walimu vizuri, wapeane pesa ya shule, wakonfirm walimu na wale wenye walifanya interviews 130,000 teachers who have overstayed in job groups wapate promotions. Hii mambo ya D2, D3 for the principal, for a deputy to be a principal. Watoe hii mambo ya D3 kuanzia D2 watu wakuwe ma principals. Watu wa C5 wakuwe deputy principals. Ama watoe kila kitu to revert back to the old system of promotion.
Vile vile Luketelo amewasihi walimu kutoonekana shuleni na pia kuwaomba wazazi kutowapeleka watoto wao shuleni kwani hakuna walimu wa kuwafundisha.
And we shall not allow any student, any teacher to step in any school in Bungoma County. Teachers keep off, parents send your children at home.
Yes.
And I'm happy that in Bungoma we do not have teachers who are hitting schools. And in case you'll be found, colleagues, if you'll be found, we are going to visit you.
Yes.
Nikiripotia Tandao TV moja kwa moja kutoka shule ya upili ya Dadayo Sindengelwa, kaunti ya Bungoma, mimi ni Fobian Tome.